Ninachotafuta ni kwanza kupata ufumbuzi wa kulipa watu pesa kabla sijachukua hatua. Nikianza kuwafukuza watu au kuwafunga watu huku tuna mgogoro huu, faida yake itakuwa nini? Kwa hivyo nalifuatilia hili swala mpaka mwisho tumalize, kwanza watu wapate chao, halafu tutaulizana.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na wawakilishi waathirika wa kampuni ya Masterlife Microfinance Limited iliyokuwa ikiendesha shughuli za kifedha hapa Zanzibar kinyume na sheria na taratibu za nchi. Amesema kuwa juhudi zinaendelea kuchukuliwa na serikali ikiwa ni pamoja na kukaa na uongozi wa kampuni hiyo ya Masterlife ambayo ilikusanya fedha nyingi za wananchi kinyume na taratibu za nchi.
Taarifa walizonipa watendaji walisema 39,000 nilivyozungumza siku ile kwenye TV. Masterlife wenyewe tumewapata tukawaweka mbele yetu, tukawaambia sasa mtatupa idadi ya watu waliotoa pesa zao, watu 11,000, si 1,600, watu 11,000 wametoa fedha zao.
Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa kwa upande wake ana nia njema, kwani ameapa kuwatendea haki wananchi wa Zanzibar na hayuko tayari kuona mwananchi hata mmoja anadhulumiwa.
Moja, nataka muondoe kwenye nafsi zenu kwamba kuna mtu hana nia njema. Haiwezi kuwa sisi. Mimi nimeapa kutenda haki. Mimi mmoja wenu hapa, mmoja tu, sio watu 11,000, mmoja akidhulumiwa, mie ninapata nini? Dhima tu kwa Mwenyezi Mungu basi, sipati chochote. Ninapata dhima kwa Mwenyezi Mungu. Umetaka jukumu la kuwatetea watu wapate haki zao, lakini kuna watu wamedhulumiwa. Kwa hivyo mimi ningependa hili jambo liishe kwa salama kuliko nyinyi nyote mlioathirika, kwa sababu dhima kubwa kwangu kuliko kwenu.
Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa kilichokuwa kikifanywa na kampuni ya Masterlife hakikubaliki katika jamii na yeye kwa upande wake bado anaendelea na mazungumzo na kampuni hiyo. Ameongeza kuwa biashara zilizokuwa zikiendeshwa na kampuni hiyo hazikuwa na lengo zuri la kutoa faida kwa watu waliojiunga na kampuni hiyo.
Kupokea kodi, serikali haijawahi kupokea, hawajatoa kodi hata siku moja hawa mabwana. Kwa nini hawajatoa kodi? Hata hesabu hawana. Kodi inataka ujue nimefanya hivi biashara hii, faida yangu kiasi fulani, kodi inayohitajika inatokana na faida. Hawa mabwana hawajawahi kuripoti faida hata siku moja. Watatoaje kodi? Kazi yao ni kupokea pesa za watu, wanaziingiza kwenye vibiashara hivyo, na nyingine hazijulikani zilipo.
Rais Dr. Mwinyi amesisitiza kwamba kikubwa kilichokuwepo hivi sasa ni kuhakikisha fedha za watu zilizokusanywa na kampuni hiyo zinarudishwa. Waathirika hao kwa upande wao wametoa shukrani zao kwa Rais Dr. Mwinyi na kuelezea jinsi walivyofarijika kutokana na maelezo na maelekezo yake juu ya suala hilo na jinsi hatua za makusudi zilizochukuliwa na serikali. Nikiripoti, mimi ni Salum Shehe.